Ya mpenzi mtazamaji, kama unataka mazingira ya kazi yako ya video yako ili iweze kuonekana kama inavyoonekana, ni kitu simple tu, unaweza ukanifuatilia na ukaelewa nacho kiongea hapa na kuelekeza kupitia hapa hapa. Unayetazama hii video nadhani utaelewa na utanielewa zaidi, na video yako itapendeza kwa muonekano unaoutaka popote chochote, ila fuata ninachokielekeza hapa mpenzi mtazamaji, naamini utanielewa na hautawahi kuweka video yako ikiwa loko sana. Naomba utazame kazi, unaona eneo jinsi lilivyo.
Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya ni kwenda moja kwa moja mpaka sehemu moja inaitwa Google au Chrome. Uhakikishe data iko on ili uweze kudownload. Ukishaingia Chrome, jitahidi sana uandike kitu kinaitwa Freepik. Hili faili la Freepik ndo faili zuri la kuweza kukusababisha wewe kupata picha nzuri na yenye kuvutia. Let's say tunatumia hii picha ambayo iko hapa. Unaweza ukaandika hapa au ukatumia hii iliyopo. Ni kulingana wewe unataka picha aina gani? Picha ya uwanjani, picha ya baharini, picha ya ndani, picha chumbani, picha sebreni, picha ya wapi, ni wewe mwenyewe unaoitaka. Kwa sisi tuna download hii hapa, free downloading. Hapo tayari faili limesha downloadika ili uweze kupata ile background nzuri. Cha kufanya ukishamaliza hapo, unahama moja kwa moja kwenye hili faili, unakuja kwenye file manager, maana tayari umesha download. Unaona kwamba picha yako iko wapi? Picha ambayo tumedownload ndo hii hapa, mpenzi mtazamaji. Ukishamaliza hapo, hakikisha una faili linaloitwa CapCut. Faili la CapCut ndo hili hapa, hili hapa. Kama hauna, nenda ukadownload. Tunalibonyeza. Ukisha libonyeza, unakuja kuadi hapa hiyo picha ambayo umedownload, ambayo ndo hii hapa. Ukisha iweka hapo, unaiongeza au unaisogeza ukubwa wake kulingana na video ulionayo. Ukishamaliza hapo, unakuja hapa add audio. Kwenye hapa add audio unaachana napo, unakuja sehemu hii hapa ya chini imeandika overlay hapa. Overlay hapa una add sasa video ambayo unataka kuitengenezea background. Unakuja unatafuta video ambayo unataka uweke kwa background. Tunachukua hii hapa.
Mazingira haya
Unaona video ipo kawaida kabisa, haina editing yoyote wala chochote.
sio
Tunataka tu remove hiyo background iliyopo.
ili uweze kuonekana sehemu mbalimbali, sehemu.
Tuna add. Tukisha add, unaona video yetu imekuja imekaa kwenye hii background yake. Tunaikuza, tunaiweka hapo. Tukishaiweka hapo, tunakuja sehemu moja inaitwa remove background au remove BG. Tuna remove, itaanza kuhesabu hadi 100, utasubiria mpaka imalize. Unakuja unabonyeza hapo, unaipa okay. Unaona ya kwamba kwa sababu nimetumia muda mrefu ina remove automatic moja kwa moja. Basi tazama hii picha jinsi ilivyokaa. Je, muonekano wa hiyo video na ule wa awali ni upi bora? Tuna play video yetu.
Mazingira haya unayoyaona fake, haya sio original. Je, unajua jinsi ya kufanya ili uweze kuonekana sehemu mbalimbali, sehemu nzuri zinazovutia? Basi nifate, utaona mazingira original na fake, lakini haya niliyopo ni fake. Haya hapa ni original, lakini hapa nilipo ni fake.
Kwa mpenzi mtazamaji, mi nafikiri kufikia hapo umenielewa na umeelewa kinachotakiwa ukifanye. Jitahidi sana kutumia Freepik na CapCut.
ili kutengeneza muonekano wa video yako unayoiupload. Usitengeneze video yenye local quality au local area kwa sababu haitakuwa na watazamaji wengi. Isipokuwa ukitumia location kama hizi, background kama hizi, itakusaidia wewe kupata watu wengi kwenye kazi zako na itakuwa ya kuvutia. Asante na endelea kunisikiliza. Subscribe, na kama hujaelewa tuma message ili niweze kukuelekeza zaidi. Nita-upload video nyingi nzuri na za kupendeza kama hii video. Hii ndiyo background nzuri ya kutengenezea video zako.